Mnamo tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka wa 2023 ndiyo michuano rasmi kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya shirikisho barani Afrika inakwenda kutimua vumbi. Wote tunatambua kwamba timu kutoka nchini Tanzania ambazo zinashiriki katika michuano ya kimataifa ni Simba na Yanga. Na hapo jana Yanga waliweza kuachia orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza katika mchezo wao dhidi ya Monastir pale nchini Tunisia. Na hii leo Simba Sports Club wameweza kuachia listi ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza katika mchezo wa Horoya pale nchini Guinea mnamo tarehe 11, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza mashabiki wengi wa kandanda nchini Tanzania. Lakini pia mashabiki wa Simba wameweza kukasirika kweli kweli, ni baada ya Simba kuweza kuachia listi ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza katika mchezo dhidi ya Horoya pale nchini Guinea. Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye amecheza mechi tatu, ameweza kufunga mabao matano, amekosekana katika listi ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza katika mchezo wa Horoya. Mashabiki wa Simba wameweza kushangaa kweli kweli, wamekasirika na wanajiuliza nini hasa ambacho kimeweza kutokea kwa Saido Ntibazonkiza kuweza kukosekana katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi pale nchini Guinea. Tusome comment za mashabiki, alafu mimi nitakuletea taarifa za chini chini ambazo zinamuhusu Saido Ntibazonkiza. Huyu anaitwa Udaku Trending anasema mbona Saido hayupo, akaweka emoji za kulia kwa maana kwamba kitendo hiko kimemkera kweli kweli. Lakini huyu anaitwa Elmiles Official ameandika kwamba Saido na Banda wako wapi sasa? Lakini pia Nazareth Upete, mtangazaji wa TBC, anasema ya kwamba Saido ni mchezaji, Simba ni taasisi, good luck mnyama. Hakika Saido amekosekana rasmi kabisa katika kikosi ambacho kitakuwepo katika mchezo wa Horoya mnamo tarehe 11. Hakika mashabiki wengi wa kandanda wamekasirishwa na kitendo hicho, lakini taarifa ambazo sio rasmi za chini chini, wenyewe wanasema za kikachelo, Saido tayari ameanza tabia yake ya utovu wa nidhamu, kama ambavyo nafahamu ya kwamba alipokuwa Yanga aliachwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, hivyo na pale Simba za chini chini, taarifa ambazo sio rasmi, Saido tayari ameanza utovu wa nidhamu, kitu ambacho kimemweka nje ya squad ambayo inakwenda kucheza pale nchini Guinea. Saido hayupo, lakini kitu kizuri ambacho mashabiki wa Simba inabidi wajivunie ni baada ya mchezaji wao kinara kuweza kufumania nyavu. Hapa anamzungumzia Moses Phiri kuweza kujumuishwa katika kikosi, kwa sababu tunatambua ya kwamba Moses Phiri yeye alikuwa katika majeruhi, hivi sasa yuko vyema na atakuwepo katika mchezo wa Horoya mnamo tarehe 11 majira ya saa 1 kamili za usiku. Je, mtazamaji wa Best TV, kukosekana kwa Saido kuna pengo kubwa Simba au ni kawaida? Niandikie mtazamo wako hapo sehemu ya comment. Lakini pia mshabiki wa Yanga unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na Saido kukosekana katika listi ya wachezaji ambao watakuwepo pale nchini Guinea. Hii ni Best TV, jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe napata videos mbalimbali na taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV.